أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله وسلم عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nabii Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu amempeleka kwetu bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Tunamtakia kila la kheri, rehma na amani, muda wa kukumbuka wenye kukumbuka na muda wenye kusahau wenye kusahau. Watukufu wa Islam, tuko bado tunaendelea na darsa zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Katika darasa lililopita tulisimama katika aya hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwafikishia ujumbe makafiri walimtishia juu ya usalama wake, wakamhofisha juu ya uhai wake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad, ondoa hofu. Akamwambia mtume wake Muhammad, usiwe na wasiwasi, hama ili suala wanalokunyoshea kidole wewe kwamba utakufa, kwamba utakufa, hili si suala la mmoja, na kila mmoja atafikwa na jambo hili, isipokuwa atafikwa kwa wakati wake aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili halina mwanawazuoni, hili halina mtu mkorofi, hili halina mtu tajiri, hili halina mtu mnyonge, halina mtu mnyonge.
Hili ni jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala ameligawa kwa viumbe wake wote. Bwana wa tabaraka dhul ula anatuambia tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil baqa tafarrada dhul jalali wa bil baqai wasawa al mauta baina al khalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai. Tunalolitaka neno hili sawa almauta baina alkhalqi turra, umauti Allah tabaraka wa taala ameuweka sawasawa baina ya viumbe wote. Kwa maana hiyo, fakulluhum rahainu lilfanai, wote kabisa wako kwa ajili ya kuondoka, wako rahani, rahainu lilfanai. Kwa hivyo hakuna umauti wa kutishiwa naye, ukamwambia mwenzio utakufa wewe, ukamwambia ukifa tutapata nafuu. Kwa hivyo ndiyo anaambiwa Bwana Mtume kwa hili wasikuhofishe. Kwa nini? Kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti. Na mara nyingi tumejaribu kuzungumza maana ya dhaka ya dhuku, kuonja. Tunasema ikiwa kuonja maana yake ni kutesti kitu, sawasawa na kuonja sukari ndani ya maji ya rangi ya chai, sawasawa na kutesti chumvi ndani ya mchuzi au ndani ya chochote kipikwa. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa na kiasi cha chumvi ambayo yeye anataka katika mapishi yake, au kiasi cha sukari ambayo yeye anataka katika ndizi zake au maharagwe yake au chai yake. Kwa maana hiyo tunasema basi umauti kwa kuwa ni kitu cha kuonja, umauti hautakuwa sawasawa baina ya wenye kufikwa umauti. Unatofautiana wapi? Unatofautiana katika kauli ya Allah, kullu nafsin dhaiqatul mauti. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akizungumza wakati wa kutolewa roho za waumini, anawatangazia waumini alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Wakati wa kutolewa roho, kwanza unakuja ujumbe maalumu kutoka min indillah, malaika wa Mwenyezi Mungu hawa wanakuja kumliwaza na kumpa maliwazo na kumbembeleza yule anayetakiwa kutolewa roho. Wanamwambiaje? Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Huyu umauti wake unatofautiana na yule ambaye Allah anasema wannaziati gharqa. Mwenyezi Mungu anaapa na malaika wanaozing'oa roho za makafiri bila ya huruma. Katika aya nyingine akamwambia mtume wake, walau tara idhil malaikatu basitu aidihim, wanakunjua mikono yao, wanawambia watu akhriju anfusakum, lazima mutoe roho zenu. Ungeliona hatari yake ni kubwa sana. Kwa hivyo neno dhauq linatofautiana kwa wale wanaodhauq, wale wanaoonja wanatofautiana kile wanachokionja. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba kututhibitishia hakuna atakayekuwa salama kuepukana na mauti, lakini kupitia aya hii anatufahamisha umauti unatofautiana. Kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila mtu ataonja kufa, kila mtu atakufa, kama ilivyokuja katika maneno ya hikma kwamba almautu kaasun Umauti ni gilasi, wa kullu nnasi sharibuhu. Gilasi kwa maana ni kinywaji, ni lazima kila mmoja wetu anywe kinywaji hicho. Kwa hivyo kullu nafsin dhaiqatul maut. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema wama ja'alna libasharin, hatukujaalia kwa kiumbe yoyote alkhulda, kwamba huyu atakaa milele. Hakuna kiumbe aliyokadiria Mwenyezi Mungu kwamba kiumbe huyo atakuwa salama asife. Aliyetaka kufanya ujanja huo alikuwa Iblis. Akamwambia pamoja kwamba Allah, mimi umenilani, naomba basi unipe muda mimi nisife mpaka siku ya kufufuliwa hawa. Kwa maana yeye anataka apone na maumivu na machungu ya umauti. Allah akamwambia, bwana mkubwa, utapewa muda, lakini ila yaumil waqtil maalum, uko muda wa siku yako na wewe lazima uondoke. Kwa hivyo suala la umauti hili ni suala letu sote. Hakuna mfalme atakufa na wala hatoambiwa subiri kwanza, kwa kuwa uko katika nafasi ya ufalme, tutakuachia mpaka umalize na muhula wako wa ufalme. Ukifika muda atamchukua. Haijatokea ndiyo imetokea au ndiyo itatokea. Wakati huo Allah tabaraka wa taala atakapomchukua mtu aliyefikiwa na wakati wake kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo, hawezi kumpa muda eti huyu kwa sababu ndiyo mkurugenzi wa TRA na machumo ya makusanyo ya mapato, nchi sasa hivi inapata mapato sana, kwa hivyo huyu ngoja tumuongezee muda, kama wale wafanyakazi wanaostafu alafu wakapewa ofa baada ya kustafu kwao. Kullu nafsin dhaiqatul maut, na kwamba kufa kwenyewe subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitandhur nafsum ma qaddamat lighadin. Aya hiyo imekuja, lakini aya anayokusudia wa anfiqu min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kama munataka kufanya ibada harakisheni, kama munataka kufanya twaa harakisheni. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hajajiliwa mmoja wenu na umauti. Fayaqul, ikawa sababu waseme rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, naomba uniongezee muda. Allah anasema katika kukamilisha aya, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hivyo nafasi yoyote utakayokuwa, mahala popote utakapokuwa, ukiwa katika sijida, ukiwa katika rukuu, ikiwa katika itidali, ikiwa unasoma Qur'ani, ikiwa unaleta istighfar, ikiwa unakata mkungu wa mtu wa ndizi kwa wizi, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kila mmoja wetu aelewe, Allah hatotoa nafasi hata ya sekunde kwa mtu yoyote uliofika muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun. Kutuhimiza huko Mwenyezi Mungu anasema nawahimiza kwa sababu najua mnayoyafanya, najua. Kwa hivyo subhana anatuambia wama ja'alna libasharin, hatukujaalia kwa mwanadamu yoyote alkhulda, kukaa milele. Alafu akatwambia kullu man alaiha fanin wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya hizi zote zinatuthibitishia kwamba sisi ni maiti, ni bado tu ule wakati wa kupata rasmi ilo jina, lakini sisi ni maiti, kama alivyomwambia Allah mtume wake, innaka mayitun Wewe utakufa. Wa innahum mayitun, na wafuasi wako watakufa. Thumma innakum yauma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, lazima mtakuwa na kesi baina yenu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo anayoyasema Allah. Kwa hivyo hapa anatuambia kullu nafsin dhaiqatul maut, ay masirul khalaiqi ila alfanai, wa kullu nafsin mayitatun la mahala, kila nafsi itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyama, hakika si vingine mutakamilishiwa malipo yenu siku ya Kiyama. Ay tu'tauna, mutapewa jazaa a'malikum, malipo ya yale yote muliyoyafanya katika dunia, mtapewa siku ya Kiyama. Wafian, hali ya kuwa malipo hayo yamekamilika kabisa. Wafian yaumal qiyama, mutapewa malipo hayo kwa ukamilifu wake siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ndiyo kwenye malipo ya ukamilifu. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Faman zuhziha anin nari, sasa atakayeokolewa na adhabu ya moto wa Jahannam, wa udkhila aljannata, akatiwa peponi huyo mtu, faqad faza, huyu ndiyo aliyofanikiwa. Na kwa kuwa kuna kauli ya Mwenyezi Mungu, inna lilmuttaqina mafaza, ili uokolewe na adhabu ya Allah, maana yake ushikamane na sifa ya takwa. Kwa hivyo Allah anatuambia faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, huyo mtu amefanikiwa. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa ulimwengu na neema zake, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe zilizowadanganya watu wakamsahau muumba wao, zilizowadanganya watu wakafikiria hawatokufa, zilizowadanganya watu wakadhani watakwenda kupata huko wanakokwenda bila ya kufanya amali za kumridhisha Allah kama walivyopewa hapa duniani. Dunia imewahadaa watu wengi mpaka wanapotaka kuzinduka, wakati mwingine inakuwa mikojo haiziwiliki tena kupitia katika mlango wake, vitasa vimeshaegeza. Anataka kurudi kwa Allah, yeye mwenyewe anamuonea haya Allah, anamuonea haya Allah. Ai laisati dunia, haukuwa huu ulimwengu pamoja na vilivyomo katika dunia, illa darul fanai, isipokuwa hii ni nyumba ya kutoweka. Yastamtiu biha al-ahmaqu, anastarehe yule aliyekuwa hana akili. Hapa ndiyo dunia inamkokota al-ahmaqu. Al-ahmaqu huyo ndiyo yastamtiu bidunia, anastarehe na dunia. Katika hadithi ya Bwana Mtume ndiyo inatufahamisha ahmaku ni nani. Anatuambia alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mtu mwenye akili na busara ni yule anayekaa akatafakari, sasa nina miaka 50, na akiba gani katika usafiri wangu wa kuelekea akhera? Nimesharudi kwa kiasi gani kwa Mola wangu? Yale niliyoteleza nimemuomba msamaha kwa kiasi gani Mola wangu? Huwa alkayis, huyu ndiyo mwenye busara. Lakini katika dunia mwenye busara Ni yule mtu ambaye Mungu amemkirimu mali, alafu akawasomesha watoto wake wote nje ya nchi, wakarudi hapa Tanzania, mtoto wa miaka 21 tayari ashakuwa dokta. Alafu hapa Tanzania kwa pesa alizonazo akafanya mipango ya kuinunua ajira kwa ajili ya watoto wake. Alafu watoto wake watano sita wote wakapata ajira. Sasa watoto hawa wakipata ajira, na ikiwezekana kwa kuwa mzee ana uwezo, watoto wake wote anawajengea nyumba. Kidunia huyu anaonekana ni mtu wa busara, kwa sababu mwenyewe anavyowekeza anasema, nitakapostafu, nitakapungua nguvu zangu zimemaliza, watoto wangu wanane, mmoja yuko ZRB, mmoja yuko TRA, mmoja yuko airport, mmoja anafanya kazi nyumba nyeupe, mwingine yuko bandarini. Watoto wangu hawa maisha hayatakuja kunisumbua tena. Kwa watu wa duniani wanamuona mzee kama huyu ndiyo mzee mwenye akili, lakini as-sadiqul masduq aminul umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye anatofautiana na mawazo hayo. Anasema alkayisu, mtu mwenye akili na busara za kweli kweli, mandana nafsahu, ni yule ambaye anaiangalia nafsi yake, mapungufu yake, kasoro zake, alafu waamila, akafanya ibada lima baada almauti, zitakazo kumsaidia baada ya kufa kwake. Huyu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bila shaka maadamu amesema Mtume, huyu ndiyo mwenye akili na busara. Alafu akasema wal ahmaqu, mwandawazimu, man yutbi'u nafsahu hawaha, ni yule mtu ambaye anaifuatishizia nafsi yake yale inayotamaniwa na nafsi yake. Kama kuna mwanamke yuko tayari kumnunua, hata kumpa gari, hata kumpa nyumba, lakini ahakikishe shamba lake kalima, hata kama si kwa njia rasmi. Huyu alafu anakaa akawa anatarajia kwa Mwenyezi Mungu amania, kwamba atapata radhi za Mwenyezi Mungu na kupata salama mbele za Mwenyezi Mungu. Mtume anasema huyo mtu mpumbavu. Kwa hivyo dunia mataul ghurur, ni starehe zenye kuwadanganya watu. Ai laisati dunya illa dara alfanai yastamtiu biha alahmaqu almaghrur, anastarehe katika dunia starehe za ovyo ovyo, yule mwandawazimu aliyohadaiwa na ulimwengu, akadhani katika kiti alichokaa hatoambiwa tena kushuka. Hakumbuki mwanadamu, nakalia kiti hichi kuna mwenzangu imma amestaafu au amestaafishwa kwa manufaa ya wananchi. Anashindwa kujua hilo, akihamia yeye anadhani ndiyo kashafika, maskini huyo atakuwa ni ahmaq, kwa mujibu wa maelezo ya tafsiri ya aya. Tayib, hivyo ndivyo anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir anasema al-aya fiha tasghiru lisha'ani dunia. Hii aya ndani yake inatufahamisha kwamba pamoja na kwamba watu wote mipango yetu tumeielekeza katika dunia, lakini kidunia ni kitu kidogo sana. Ndiyo maana ya aya iliyokusudiwa kwamba musishughulike na dunia. Dunia si lolote si chochote. Tasghiru lisha'ani dunia watahakiru, na kuhakirishwa liamriha, Suala zima la dunia, wa annaha faniyatun zaila, na kwamba dunia inamaliza na itaondoka. Na ukitaka kujua dunia itamaliza itaondoka, rudi kwako wewe mwenyewe. Ulizaliwa ukiwa kichanga sana, ukakuwa kuwa, ukaweza kuanza dede, baadaye ukasimama, baadaye ukafika baleghe, baadaye ukawa mtu uliojaza. Lakini siku zilivyosogea ngozi ikaanza kuwa nyepesi. Siku zilivyosogea mashavu yakaanza kubonyea, hujui kitu gani yanayabonyeza. Siku zilivyosogea huwezi kuinuka ukanyoka mpaka uinuke kwa mikono minne. Siku zilivyosogea, baada ya kuwa ulikuwa unaona kwa kawaida, unatafuta na miwani kuongezea. Elewa, na dunia ndiyo inasogea hivyo hivyo, na Allah ndiyo akatwambia la tarkabunna tabaqan an tabaqin, mutapita hali moja mwende hali nyingine. Ikiwa hili munalikubali, fama lahum, anasema Allah tena, watu pana kizuizi gani? La yu'minuna, ikawa bado hawaamini kuandaa safari ya kwenda akhira. Wa idha quria alaihimul quranu, na hata ikisomwa Qurani, la yasjuduna. Kwa nini watu hawamsujudii Allah ikiwa mazingira wanayaona kupitia wao wenyewe? Tayib, anaendelea subhanahu wa ta'ala kutwambia latublawunna, maadamu mupo katika dunia, pamoja na kwamba mmeshatamka shahada, muwaumini wazuri, lakini latublawunna, mukae tayari, kuna mitihani itakuja. Ukiandaliwa mwanafunzi kwamba unasoma kila baada ya miezi 4 utafanya mtihani, maana yake anayekusudiwa kusoma huwa anasoma anajiandaa na mtihani. Na kwa maana hiyo Allah tabaraka wa taala ameweka maneno haya kwetu sisi ili tuelewe, litakapotokea jambo lolote tuamini kwamba ndio huu mtihani alituahidi Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukafeli katika imani. Ndio anatuambia latublawunna, wallahi mtatihaniwa, fi amwalikum, mtatihaniwa katika mali zenu. Unaweza ukawa tajiri sana, Allah akakutihani ukafilisika sana, badala ya watu kuwatuma wewe, wewe watu wakaja wakakutuma. Latublawunna, mtakuja kutihaniwa, Allah anaapa, fi amwalikum, katika mali zenu, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu. Unaweza ukawa umeamka vizuri, jioni ukajikuta ushapata ajali. Unaweza ukawa mlemavu, unaweza ukafiliwa mtoto wako, ahali wako na kadhalika. Wa anfusikum, ay wallahi latumtahanunna, mtatihaniwa, watukhtabarunna, mutafatiliwa, fi amwalikum bilfaqri. Mungu anaweza akakunyang'anya mali akakupa ufakiri. Usitoke kwenda kwa mganga ukasema watu wamenikalia vibaya, ndio maana biashara zangu haziendi. Wewe hukwenda kwa mganga wakati biashara zako zilipokuwa zinakwenda, na jioni ukawa unapeleka faida benki. Hukwenda kwa mganga aliyekuwezesha kufanya hivyo. Sasa Mungu anapotaka kuchukua, wala usisumbuke kwenda kwa mganga ukadhani mganga atazizuia zisiondoke, ukenda ukakufuru bure. Hapana, latublaunna, Mungu mwenyewe anayo nafasi ya kukutihani.
Fi amwalikum, katika mali zenu, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu. Mungu alikuchungachunga akakujaalia na wewe upate fupa, ukachaguliwa mahala kidogo panene, ikawa unakula mapema, gari la thamani likawa linakufata nyumbani kwako, au ukapewa na dereva awe wako mwenyewe, liwe juu gari linalala nyumbani kwako. Usije ukafikiria hapo ndio ushahamia. Ikawa ndugu zako uwaulizi hali, ukitoka geti lako unafunga tu kwa rimoti. Usifikiri umehamia hapo. Mungu anaweza akaja akakutihani iyo nafasi ya kupanda hilo gari hilo, akaja mtu mwingine akasema huyu fisadi, kaa pembeni, na alafu una kesi ya kujibu. Shafahamu? Kwa hivyo hili lazima kila mmoja wetu, na sisi ndio tunaofanya kazi maofisini, na mimi ninasema hivyo kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuwaokoa ndugu zangu Waislamu wasiende wakaangaishwa wakashughulishwa na mali na madaraka. Hivyo ni vitu vya kupita. Tayib, latublawunna fi amwalikum wa fi anfusikum, ay latumtahanunna wa tukhtabarunna fi amwalikum bilfaqri walmasaibi wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu bishadaidi wal amradhi, kwa shida mbalimbali na magonjwa mbalimbali. Anatuambia haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tasmaunna, na wallahi anatuambia Mwenyezi Mungu mtasikia, mtasikia minalladhina utul kitaba, kutoka kwa Mayahudi na Manaswara, min qablikum, ambao walipewa vitabu kabla yenu, wa minalladhina ashraku, na mutasikia kutoka kwa washirikina, adhan kathira, mtasikia kero nyingi sana kuhusiana na dini yenu, kuhusiana na mtume wenu, kuhusiana na kitabu chenu. Basi vumilieni tu, isiwe sababu ya nyinyi sasa kutoka katika Uislamu. Kwa nini kuna watu wanausema Uislamu vibaya? Allah anatuambia msije mkatoka, mtasikia kutoka kwa ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara ndio waliopewa vitabu, min qablikum wa minalladhina ashraku, na kutoka kwa washirikina, adhan kathira, mtasikia kero zilizo nyingi. Ay wala yanalunnakum, yatakufikeni nyinyi, minal yahudi wan nasara wal mushrikina aadaikum, ambao ni maadui zenu, al-adha al-kathira, maudhi mengi. Wa hadha ikhbaru minhu jalla wa ala lilmu'minin, hii ni taarifa ya Allah kwa waumini, bi annahu sayanaluhum balaya, kwamba Waislamu itawafika mitihani, wa akdaru, na matatizo, minal mushrikina wal fujjar, kutoka kwa washirikina na waovu. Hilo liwe ni jambo la kawaida tu. Wa amrun lahum bisabri, na aya hii ameileta Allah kuwaamrisha waumini wawe na subra inda wuqui dhalika, wakati itakapokuja mitihani hiyo. Lianna aljannata, Waislam tunaambiwa pepo, lianna aljannata, kwa sababu pepo hufat bilmakarihi, pepo imezungushiwa yale yanayoudhi. Pepo, ukitaka kuingia peponi, kwanza uamke asubuhi, kama ulikwenda shamba alfajiri ukakoge. Kama unalo jiko la kupashia moto, alhamdulillahi maji. Kama huna, huwezi kusema siswali swala ya asubuhi mimi kwa sababu jana nilikwenda shamba. Lazima ukakoge maji ili uswali swala ya asubuhi. Inakera hiyo, eh? Lakini hiyo ndio unafunua kwenda zako peponi.
Leo tumeambiwa kufunga. Nafsi ya mwanadamu haitaki kushinda na njaa mchana kutwa, inataka ile, inataka inywe, inataka ifanye yale matamanio yake, lakini umeambiwa stop kwa mwezi huu. Inakera, lakini ukitii amri hii, ndiyo hayo makarihi yaliyoizunguka nini, yaliyoizunguka pepo. Hufatil jannatu bil makarihi wa huffatu nar, umezungushwa moto bishahawati, na yale matamanio. Watu wanakwenda katika music, watu wanakwenda katika rusha roho, watu wanakwenda Entebbe, watu wanakwenda Pasaka. Hao wote hao wanafata matamanio yao, ndio wanakwenda kufunua mapanzia ya kuingia motoni. Tumefahamiana vizuri? Tayib, hivyo ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu. Tumepita katika Suratul Baqara. Allah mtukufu anatuambia wala nabuluwannakum, wallahi tutawatihani, bishaiin, kwa vitu mbalimbali, vitu mbalimbali, minal khaufi, kama vile kuleta mitihani Allah katika dunia, dunia na watu wake wakajaa hofu. Watu wote tulikuwa katika hofu juu ya suala zima la korona. Dunia ilikuwa imejaa hofu. Kwa sababu gani? Allah alileta mtihani wa korona. Kwa kuwa imeingia hofu, kilichofata nini? Watu wana hofu, hawasafiri. Watu wana hofu, hawafanyi biashara. Kwa maana hiyo njaa ikawa imetawala. Lakini jambo la tatu, wanaqsi minal amwal, kama watu hawalimi, kama watu hawafanyi biashara, kama watu hawasafiri, maana yake hawazalishi, na uchumi nao ukashuka. Wanaqsi minal amwali, na kwa kuwa watu wamepungukiwa maisha na nini, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal anfusi, kwa ile hofu na wasiwasi watu wanakufa, wanakufa. Wal anfusi, lakini wathamarati, na matunda yanapungua. Wabashiri sabirin, lakini Allah anasema wape habari njema wale wote watakaokuwa na subra. Alladhina idha asabatuhum musiba, wenye subra ni wale watu ambao kwamba wakifikwa na mtihani wowote, qalu, wanasema kutoka ndani ya nyoyo zao, inna lillahi. Neno kubwa sana ili Waislamu, ili neno inna lillahi, sisi ni wa Allah, sisi si wa mtu mwingine. Ndio maana ikatangulia lillahi, inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalqan, ametuumba, wa malikan, anatutawalia, wa abidan, na sisi ni watumwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyothibitisha ukiwa na kuku wako, unafuga mwenyewe majogoo yale ya pesa kubwa yale, lakini siku utakayoamua kuchinja jogoo lako lolote lile, hawezi kutokea mtu wa kukulaumu kwa sababu ni kuku wako, si ndio? Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni kama kuku wake. Maana yake na kusudia kusema nini? Si tunamuona kijana huyu ndio kwanza anatoka kuchukua digrii ya pili, sio? Ndio kwanza anarudi nyumbani, lakini mwenye huyu kuku wa digrii ya pili ameshaamua huyu nataka kumchukua. Kwa hivyo atamchukua, pamoja na kwamba ndio kwanza anarudi chuo Uingereza. Hii kurudi kwako Uingereza kwa Mwenyezi Mungu haimshughulishi, kwa sababu wewe ni mali yake na ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Kama wewe ulivyokuwa na nguo zako, unachagua siku gani nivae nguo gani, hakuna wa kukulaumu. Ndiyo maana ya kusema inna lillahi. Lakini neno hili uliseme kikweli kweli kwamba sisi ni wa Allah. Kwa kuwa ni wa Allah, ana mamlaka ya kufanya lolote Allah analotaka juu letu, analotaka Allah ana mamlaka ya kufanya. Ndiyo maana Inna lillahi wa inna, na sisi ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu peke yake, rajiun. Njia gani ya kurejea kwa Allah? Hiyo anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa vyovyote tutarejea. Ukifa kitandani utarejea, ukifa umezama utarejea, ukifa kwa moto utarejea, ukifa umerogwa utarejea, ukifa vitani utarejea. Wa inna ilaihi rajiun, sisi kwa Allah tutarejea katika hali yoyote ile, lakini safari yetu inaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya hii tuliisoma huko katika Suratul Baqara, na hapa subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tasmaunna, mtasikia waumini, minalladhina utul kitaba, kutoka kwa wale waliopewa vitabu, min qablikum, Mayahudi hao, wa minalladhina ashraku, na kutoka kwa washirikina, adhan kathira, mutasikia maudhi na makero mengi. Lakini wa intasbiru, kama mutasubiri, kama mutavumilia. Wa intasbiru, kama mutavumilia. Wa intasbiru, kama mutavumilia. Nyanyua kitabu. Wa intasbiru, kama mutasubiri, anasema Allah tabaraka wa taala, watattaku, na mukaishi kwa khaufu ya Allah subhanahu wa taala. Wa intasbiru watattaku fa inna dhalika min azmi al-umur. Subra na kushikamana na takwa, haya ndiyo mambo kila Muislamu anatakiwa ayaazimie. Maazimio yako, katika maazimio yako uazimie, nikifikwa na mtihani, ya Rabbi Allah, naomba unisubirishe. Ya Rabbi, nikifilisika, ya Rabbi unisubirishe. Mtume anasema wahurumieni watu wawili. Watu gani hao? Mtu wa kwanza yule aliyekuwa mfalme alafu akaondoshwa katika nafasi hiyo, kama si yale marupurupu anakufa mara moja, eh? Kwa sababu ya maneno aliyoyasema Mtume ni maneno ya haki na mazito. Muhurumieni sana mfalme. Mfalme akiondoshwa katika ile nafasi, kusema kweli hana budi tu, lakini ile nafasi ukishakufika shekhe, wewe ndio unasikilizwa, watu wote wanasimama upite wewe, watu wote wananyamaza wakusikilize wewe shekhe, ile nafasi tamu sana. Kwa hivyo mtu akitolewa pale, Mtume anasema muhurumieni sana mtu huyo. Lakini mtu wa pili, Mtume anasema wa kumuhurumia yule mtu aliyekuwa tajiri alafu akaja akafilisika. Kama hakuwa mnaishi naye kwa pamoja, nyie ndugu zake, mnaweza mkamkuta yuko katika kamba. Umefahamu? Maana alikuwa na nyumba 20, labda niuze nyumba yangu moja, ile gari yangu nikatunue injini, nihoishe gari yangu. Kauza nyumba, gari kenda kufunga injini, imeingia mtoni kabisa. Labda niuze nyumba ile ya pili, nitanunua gari mbili mpya, nitazipeleka bara, zitafanya kazi kwa miaka 2. Mwaka mmoja haujamaliza, gari zote busa. Anakuja kuuza nyingine. Kama nyie ndugu wa karibu hamkuwa makini kumzuia, atafilisika mpaka atauza makozi. Mtume anasema muhurumieni sana mtu aliyekuwa tajiri alafu akafilisika. Tunafahamiana? Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa in tasbiru, kama mutasubiri mutakapofikwa na mitihani hiyo, watataku, mukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna dhalika, ndiyo fa inna dhalika Min azmi lumur. Haya ndiyo yanayotakiwa Muislamu yoyote awe na azma nayo. Na Mwenyezi Mungu anapotwambia kuhusiana na suala la subra, ili subra iwe na nafasi mbele za Allah, Mtume anasema as-sabru inda sadamati lula, subra pale linapokutokea lile jambo chungu pale mwanzo. Bwana we, taarifa iliyoko huku, labda mtoto wako yule anayefanya kazi Ulaya amepata ajali, amefariki, basi hapo hapo urudi kwa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ili usiumbe sana, pamoja na kwamba umezaa, pamoja na kwamba una mali, usitegemee watoto wako wala usitegemee mali yako. Hata pale utakapokuja kutokezewa mtihani, unajua mimi ni wa Allah na Allah yupo, Mwenyezi Mungu atanisimamia. Lakini ukitoa mawazo yako yote kwamba naye mwanangu, maisha yangu yote yako kwake, mimi sivai, sikogi, sili, sipendezi isipokuwa mwanangu huyo, ukija ukasikia mtoto huyo amekufa, utakuwa chizi. Sasa usimtegemee mtu, tegemeo lako liwe kwa Allah subhana. Pamoja na kwamba mtoto unaye anakusaidia, lakini uelewe kwamba huyu ni kiumbe wa Allah na Allah anaweza akamchukua wakati wowote. Asabru inda sadamati lula, maneno ya Mtume. Lakini subra si jambo jepesi. Tumesoma sana ubeti wa wenye ubeti wao, asabru kasibri hina madhaqatihi walakinna awaqibahu ahla min alasali. Subra chungu, subra chungu kama shubiri. Wanamwita mti gani siku hizi? Mwarovela, sio? Subira chungu chungu kweli kweli. Lakini anasema mshairi, walakin awaqibahu, lakini ukisha kunywa hiyo shubiri, ngiri yule sijui mdudu wa tumboni anayemkunja mtu akainama, Ukisha kunywa ile hufyatuka yule akisha kufanya hivyo sekunde hiyo hiyo ushapona. Kwa hivyo uchungu wakati wa kunywa, walakinna awaqibahu, lakini baada ya kunywa tu ahala minal asali, ni kutamu kule mwisho kuliko asali. Lakini subra ni kitu kigumu Waislamu, tunafahamiana. Tulizungumza siku moja, Imam Maliki anasema mwanadamu asikose mambo manne. Leo tuyachukue mambo mawili katika yale mambo manne. Jambo la kwanza, Imamu Maliki alituambia kila muumini awe na usafiri, au kila mwanadamu awe na usafiri. Tukasema haimaanishi angalau kila mtu awe na baskeli. Hakukusudia hivyo Imam Maliki. Usafiri aliyoukusudia al-aqlu, akili ndiyo inaweza kusafiri na mwanadamu. Kabla hajapewa utume, hakusoma, anaitwa ummiyu, lakini akili yake ilimlazimisha asikubali kwamba haya masanamu akina Manata na Uza huwa yanastahiki kuabudiwa. Akili yake ilimwambia haiwezekani, madude yasiyosema, madude yasiyosikia, madude yasiyoona, haiwezekani. Ndipo Sayyidina Muhammad akaamua kuhama katika mji wa Makka, wakati katika baadhi ya siku na mawiki au hata mwezi, anakwenda kule katika ghari Hira kwenda kutafakari. Haiwezekani mbingu, haiwezekani jua, haiwezekani mwezi, vinakwenda kwa nidhamu hii, alafu iwe hivi vitu hakuna muumba wake na anavyovikontrol, hilo haliwezekani. Ndiyo Mwenyezi Mungu akampelekea Jibril, akamwambia abshir ya Muhammad, ana Jibril Wa anta rasulullahi ila nnasi kafa. Akaambiwa ili uweze kujua, ili uweze kuwaongoza watu na kuwafikisha huko uliko kuona wewe, wajibu wako nini? Iqra, kwanza usome. Lakini Imam Maliki anatuambia kilichomfikisha huko Bwana Mtume ni nini? Usafiri. Usafiri wenyewe ni nini? Al-aqil. Alafu Imam Maliki akatwambia kila mtu anapaswa kuwa na nyumba. Kila mtu anapaswa kuwa na nyumba, sio nyumba hizi za maendeleo Michenzani na kwa Alinatu, Mwembe Njugu, sio hizo. Nyumba yenyewe anayokusudia Imam Maliki, anakusudia asabru. Ukiwa na subra utahifadhi vitu vingi. Kama huna subra utakuwa mtu wa kukurupuka na kuropoka ropoka, lakini ukiwa na subra utapokea mambo alafu utachuja. Ndiyo Mtume akasema wasabru dhiyaun, ukiwa na subra, ile subra itakupa mwanga katika tatizo hili ninatokaje, katika tatizo hili tunatokaje, kwa kupitia subra. Kwanza upokee, uhifadhi, ndiyo nyumba hiyo, alafu ndiyo subra itakupa njia wapi uende, upite wapi, upite salama. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib, katika mambo manne hayo ni mawili. Alafu Allah anatuambia wa intasbiru watattaku fa inna dhalika min azmi al-umur. Haya ndiyo kila muumin anapaswa kuyawekea azma. Anaturejesha Allah tabaraka wa taala katika mazungumzo yake Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kuhusiana na Mayahudi. Allah anaturejesha huko, anamwambia mtume wake, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba. Muhammad, kumbuka, kumbuka Muhammad, uwakumbushe wana wa Israeli, ahlul kitabaini, akhadha Allahu mithaqa, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi na wao, Mungu ana makubaliano nao. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbuka Muhammad, uwakumbushe wana wa Israila hawa waliopo katika zama zako kwamba Mwenyezi Mungu amechukua ahadi na baba zao. Ndani ya Taurati muna mkataba baina yao na Allah. Mkataba yenyewe wa nini? Latubayinunnahu, kwamba yale ya haki yaliyomo ndani ya vitabu vyao watayadhihirisha. Latubayinunnahu, kwamba mutayaweka wazi na kuyadhihirisha, linnasi, kwa wanadamu, wala taktumunahu, wala hamtayaficha. Haya yamo katika kitabu chao. Ai latudhihirunna ma fil kitabi, mutayadhihirisha na kuyaweka wazi yaliyomo ndani ya kitabu cha Taurati. Wala tukhfunaha, wala hamtayaficha. Qala Ibn Abbas, hiya lilyahudi, hii inawahusu Mayahudi. Ukhidha alaihimul ahadu, palichukuliwa kwao ahadi, walmithaqu, na palichukuliwa kwao mkataba na makubaliano, fi amri rasulillahi, kuhusiana na ujio wa bwana mtume. Atakuja Mtume Muhammad, akija Mtume Muhammad, nyinyi mumuelezee kupitia vitabu vyenu kwamba huyu ni mtume wa haki. Mayahudi wameambiwa hivyo, Manaswara wameambiwa hivyo. Sawa. Nabii Allahi Isa anaondoka, anawaambia watu wake, wa mubashiru inni rasulullahi ilaikum wa mubashirun birasulin yaati min ba'di yasmuhu Ahmad, anakuja mtume na kupeni habari njema. Anasema Isa hayo ndani ya vitabu vyao, hayo yamo.
Kwa sababu Allah aliandikiana mkataba na wao. Ay udhkur ya Muhammad hina akhadha Allahu al-ahda almuakkada ala alyahudi fi taurati, mkataba huo umo ndani ya Taurati. Latubayinunnahu, kwamba nyinyi mutayabainisha yote yaliyomo ndani ya Taurati, linnasi wala taktumunahu, wala hamtayaficha wara, ndiyo hamtayaficha. Ibn Abbas ndio anatuambia mkataba huu ni kwa Mayahudi fi amri rasulillahi, lakini pamoja na makubaliano ya Allah, fakatamuhu wanabadhuhu, wakaficha makubaliano hayo na Allah, wakayatupilia mbali, kama anavyosema Allah, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakayatupa hayo nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakabadilisha haya waliotakiwa wayabainishe, kwa kule kuyaficha kwao walijibadilishia kwa kutaka maslahi ya dunia, kwamba kuto kumtangaza Bwana Mtume walikuwa wanatengeneza fikra na mawazo kwamba huyo mtume aliyezungumzwa bado hajaja, kwa hivyo ukubwa uendelee kuwa kwao, na kwa maana hiyo wale mapema bado, hata kama yule mtume mwenyewe amekuja. Shafahamu eh? Na huo ndio mtihani wa dunia. Na hili kwa sasa sio kwa Mayahudi peke yake, limewakumba hata baadhi ya Waislamu. Fitina iliyowakumba Mayahudi, mashehe, baadhi ya mashehe katika dunia wanakwenda kutafsiri aya kwa kumwangalia fulani, aya hii nikiitafsiri hivi itamfurahisha, na aya hii nikiitafsiri hivi itamkera, kwa hivyo aya hiyo haitafsiriwi. Shafahamu. Ilitokea jambo moja siku nyingi kidogo kule Dar es Salaam, alifariki mtu mmoja katika Waislamu. Siku hizo Sheikh Yahya Hussein alikuwa msomaji mzuri wa Qur'ani. Sasa pakawa pasomwe Qur'ani, shafahamu, ikasomwa Qur'ani inayoelezea aya ile kwamba ile aya nimeisahau, lakini hiyo aya ilikuwa inazungumza kwamba mmetanguliza nini mbele ya siku ya Kiyama, mmefanya amali gani? Aliposoma ile aya Sheikh Yahya Hussein, mimi nikasema hiyo aya haitafsiriki. Niko huku katika TV naangalia hivyo, nikasema aya hiyo, nilikaa na mwenzangu fulani, haitafsiriki. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia subiri. Basi ilipokuja kutafsiriwa, aliitwa mwanawazuoni fulani, akaja akaitafsiri aya, badala ya ile iliyosomwa akasoma kullu nafsin dha'iqatul maut. Iliyosomwa nyingine iliyotafsiri ma qaddamat lighadi, ile ikatafsiriwa nyingine. Nikamwambia unasemaje, imetafsiriwa? Yule Mr. mnamwita nani mtangazaji? MC Alisema atakuja mwanawazuoni fulani atutafsirie matayasara hizi aya zilizosomwa, lakini alihisi akizitafsiri aya zile anaweza akakera. Kukera aya za Mungu. Sasa huu mtihani umekuja mpaka kwa Waislamu hivi sasa, kwamba mtu anaitizama aya hii namna gani inaweza ikamfurahisha nani. Hizi aya za Mungu zikimfurahisha, alhamdulillah. Ile itakayokuwa inamuumiza, maana yake huyo anayeumia sio akasirike, abadilike kuwa Mungu hataki hivi, mie pamoja nimefika hapa lakini bado ni mja wa Mungu, na mimi natarajia kesho akhira nikapate radhi za Mwenyezi Mungu. Kumbe hili halifai.
Nilisema hapa siku moja, wakati mwingine yanafanyika mambo na baadhi ya watu si kwa sababu wanakusudia kufanya, lakini wanayafanya. Wale wanaostahiki kusema japo kwa faragha, hili hivi kwa kidini yetu hili si sawa, hawasemi. Kwa hivyo mtu anarudia lile lile, anarudia lile lile, alafu yeye anakwenda kunong'ona pembeni huko, hili bwana mwalimu, hata ilikuwa sivyo pale. Wewe uko karibu, wewe toa nasaha. Ad-dinu nasihu, dini ni kupeana nasaha. Wewe una nafasi, simama utoe nasaha, sio katika kiriri, sio katika mimbari. Wewe una nafasi ya kufika kuzungumza na yule Muislamu mwenzetu, mueleze katika dini yetu hili hili halitakiwi. Hivyo hapo baya lipi? Lakini mtu ana wasiwasi. Subhanallah, tusiwe na wasiwasi katika haki, maadamu hutukani, maadamu humshambulii mtu. Mtu anataka kuelekezwa, sawa? Hiyo ndio dini. Kuna mashehe uko akhera watakuja kukabwa roho, umefahamu? Wanakabwa roho kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua mimi ninakosea, na wewe ulikuwa karibu yangu wa kunikumbusha. Kwa nini hukunikumbusha? Tayib, tunaendelea eh? Mi nadhani katika maneno kama haya kukumbushana, kutanabahishana, huo ndio Uislamu hasa kwa mujibu wa maelekezo ya kauli ya Allah, walitakum minkum ummatun alafu yaduuna ila alkhair wa yaamuruna bilmaruf, isipokuwa kila mmoja ana nafasi yake ya kuamrishwa kwake, ana nafasi yake ya kukatazwa kwake. Huwezi kumchukua kiongozi ukamzungumza hapo ukawa unapasuka, hiyo itakuwa sio adabu. Lakini kwa wale walio na nafasi ya kuzungumza wazungumze katika Uislamu, hili na hili na hili, faragha uko, nani atajua? Umefahamu eh? Bilhikmati walmauidhati lhasan. Tayib, tunaendelea eh? Kwa hivyo wakatupa Mayahudi waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, wakapokea maslahi madogo ya dunia, yani wakaona dunia kwao ni kitu muhimu kuliko akhera eh? Aitarahu dhalika alahada waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Wastabdalu bihi shay'an haqira, wakabadilisha kwa dunia kwa kuchukua kitu kidogo sana, min hutami dunia, katika mapato ya dunia eh? Dunia fitina. Sawa. Allah anatuambia subhanahu wa ta'ala, fabiisa ma yashtarun, ubaya ulioje wa kile walichokibadilisha wakaamua kuichukua dunia eh? Biisa ma yashtarun, ubaya ulioje wa hicho walichokibadilisha. Aya zinamalizia kwa kusema wala tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usije ukadhani. Wala tahsabanna, usije ukadhani. Anaambiwa Bwana Mtume, unaambiwa na wewe muumini, wala tahsabanna, wala usije ukawadhania, alladhina, wale ambao kwamba yafrahuna, wanaofurahi, bima atau, kwa yale walioyafanya, wanafurahi kwa yale walioyafanya. Na hapa hasa wanakusudiwa Mayahudi eh? Wameficha ukweli, alafu wakawa wanafurahi, wanasema tumemkomoa Muhammad. Ndio Allah anasema wala tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wayuhibbuna, alafu kuna watu wanapenda an yuhmadu, kusifiwa. Kuna watu kila wakisifiwa wanavimba kama maputo vile, wananenepa kwa zile sifa, lakini wanasifiwa nini?
Bima lam yafalu. Shafahamu eh? Wanapenda kusifiwa kwa jambo ambalo hawakufanya. Yani mtu kumsifu hata kama jambo hakufanya, huna ugomvi naye. Shafahamu eh? Si unamsifu, maadamu unamsifu jambo hakufanya, lakini we msifu tu, wewe bwana mwema sana, umenijengea nyumba, umenunulia ndege, umenitengenezea uwanja wa ndege, ndege ninatua nyumbani mwangu. Umefahamu eh? Yani ukisema hivyo raha, hata kama hajafanya hicho kitu. Kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, kwa jambo ambalo hawakufanywa. Watu wa tabia mbaya sana hao. Usifiwe kwa kitu unachostahiki kusifiwa. Kama hustahiki kusifiwa, usifiwe nini? Alafu kusifiwa kwanza sio kitu kizuri. Wale watu wa Mungu hasa hawataki kusifiwa. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. We unatoa mfuko wa saruji, BBC hapo hapo, Deutsche Welle hapo hapo, Sauti ya Amerika hapo hapo, idhaa ya Kiswahili ya China hapo hapo, gazeti la Nipashe hapo hapo, Mzalendo hapo hapo. Kwa nini leo Shahrani anatoa mfuko wa saruji mmoja? Aka yani mfuko wa saruji mmoja mpaka Ujerumani wajue. Subhanallah, hakuna thawabu katika ibada kama hizo. Hakuna thawabu. Mtume anatuambia ukitoa mkono wa kulia, wa kushoto usijue. Wewe BBC, Deutsche Welle, kwa nini unamsaidia Shahrani matofali? Anataka kujenga darasa lake la chuo, wanafunzi wamekuwa wengi. Kama huwezi kutoa, mimi sitaki kunionyesha katika kioo kwa sababu unanipa shilingi lako 200,000, mimi sitaki. Umefahamu eh? Wala mie sio mgongo wa kupitia wewe. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wala tahsabanna. Ifahamu aya vizuri eh? Hizi aya za Mwenyezi Mungu unatakiwa utulie ndo utazifahamu. Wala tahsabanna, Allah anasema usije ukafikiria. Kwanza haramu kwa la nahia eh? Ni haramu kufikiria. Vipi? Alladhina, ndio kuwafikiria wale ambao kwamba yafrahuna, wanaofurahi bima atau, kwa yale walioyafanya. Usidhanie nini, wayuhibuna, wakawa wanapenda, an yuhmadu, wakawa wanapenda kusifiwa, bima lam yafalu, kwa mambo ambayo hawakuyafanya. Tumeelewana hapo eh? Aya inaendelea, fala tahsabannahum bimafazatin minal adhabi. Hilo ndo analosema Mwenyezi Mungu, watu hawa usifikirie wameshasalimika na adhabu. Watu wanaopenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawakuyafanya, watu hao watapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Hao watu wenye tabia ya kupenda kusifiwa, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wayuhibbuna an yuhmadu, wanapenda wasifiwe, bima lam yafalu, kiuhalisia hayo wanayopenda wasifiwe hawakuyafanya. Anasema Mwenyezi Mungu, fala tahsabannahum, usiwadhanie watu hao bimafazatin, kwamba wameokoka minal adhab, hawakuokoka na adhabu watu hao eh? Ai fala tadhunannahum, usiwadhanie hao bimunajatin min adhabi llahi, kwamba wao wameokoka na adhabu ya Allah, hawakuokoka. Wala hum adhabun alim, hao watu wamethibitikiwa na adhabu kali yenye kuumiza. Tabia ya kutakataka sifa si kitu kizuri eh? Usifanye mambo kwa kutaka sifa. Kama unafanya mambo kwa wajibu wako, fanya kwa wajibu wako. Kama wewe ni baba katika nyumba, ushawanunulia watoto wako biriani, umewaletea nyumbani, alafu unakaa, watoto nyie hamna shukurani. Juzi niliwanunulia biriani, jana nikawanunulia maziwa, leo nimewanunulia kuku wa kuvumbika. Haya, unamwambia nani na huu wajibu wako? Sasa afanye nani? Wewe unavyofikiri afanye nani? Na wewe ndio baba. Sijui unanielewa?
Wewe ndio baba, ukinunua mchele ukapeleka, we sema nimetekeleza wajibu wangu. Anasema wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wale waliozaliwa watoto. Sasa wale mamama na wale watoto wao ndio wanawajibika kupeleka chakula na kupeleka mavazi. Sasa ushanunua nguo kumpelekea mama aliyekuzalia mtoto, alafu unamwambia nimekununulia nguo jana, nimekununulia nguo. Sasa unamwambia nani na huu wajibu wako eh? Unaielewa aya eh? Tayib, awe muhitaji, inajibu aya ile. Tumefahamiana eh? Vipi awe fakiri huyo? Wal aya raddun ala alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniyaa, Mungu ni maskini, sisi ndiyo tajiri. Mbingu na vilivyomo kaviumba na milki yake, ardhi na vilivyomo kaviumba na milki yake. Alafu umaskini huyu anaupata wapi? Ndio imekuja kujibu aya eh? Tayib, wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo katika jumla ya uwezo wake Allah tabaraka wa taala anachukua hatua pale inapostahiki kuchukua hatua. Hakuna chochote kinachoweza kumzuia Allah asiweze kuchukua hatua. Inshallah, kwa leo, kwa taufiki ya Allah, tusimame hapo tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenzetu ambaye labda hakuhudhuria darasani hapa au hakuhudhuria darasani kwingine, tumkumbushe ujumbe wa Allah tabaraka wa taala kwamba Mola wetu mtukufu subhana ametuagiza 1 2 3, ametukataza 1 2 3, na ili tupate radhi za Allah, Allah ametutaka tufanye 1 2 3, tukumbushane ili tuingie katika kile kipengele cha Allah cha Qur'ani yake aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Ya Rabbi, Mola wetu, tunakuomba utupe ulinzi. Ya Rabbi, Mola wetu, tunakuomba utupe amani. Ya Rabbi, Mola wetu, ijaalie nchi yetu iwe nchi ya amani. Kwa fadhila zako ya Rabbi, ijaalie nchi yetu iwe nchi ya baraka. Ijaalie nchi yetu iwe ya umoja. Ijaalie nchi yetu ya maelewano. Ijaalie nchi yetu mvua zenye kheri na baraka. Ya Rabbi, kiongozi wetu ya Allah, mpe ulinzi wako, mpe salama zako, mpe muono wako, atuongoze katika kila lile ambalo wewe Allah unaliridhia, na kila pale ambapo kama mwanadamu atataka kuteleza, ya Rabbi, tunakuomba mshike mkono asiteleze. Ya Rabbi, na sisi kama wananchi wenzake, ya Allah, tupe nguvu na hatua tushirikiane naye katika kujenga nchi yetu, ili haki itawale, amani ipatikane, salama itawale. Tunakuomba akhira ya Rabbi watoto wema. Ya Rabbi, tunakuomba watoto wema. Ya Rabbi, tunakuomba watoto wetu wasomeshe ilmu ya dini, waifahamu ilmu ya dini, waifanyie kazi dini. Ya Rabbi, tujaalie kila la kheri, tuondoshee maradhi ya kutisha katika nchi yetu, tujaalie walio wagonjwa wapone katika mahospitali na majumbani mwetu. Mwenzetu mwanadarsa, rafiki yetu Shekhe Waziri, Maalim Waziri, yuko kitandani kwa muda mrefu. Ya Rabbi, tuko katika kumi hili la itqum minan nar, basi ya Rabbi, na yeye mpe uhuru kutokana na maradhi yaliyomkamata. Tuna mwanafunzi mwenzetu Maalim Khamis, japokuwa yeye anajikongoja kongoja kujivuta hapa darasani, ya Rabbi, kwa kuwa kumi hili la itqum minan nar, na yeye mfungue ya Rabbi kutokana na maradhi.
Tunakuomba sote kwa ujumla wetu, miongoni mwetu hapa wapo wapenzi wako ya Rabbi, kupitia hao wapenzi wako ya Rabbi, tunakuomba nafsi zetu uziandikie huru na adhabu ya moto wa Jahannam, uwaandikie huru na wazazi wetu moto wa Jahannam, uwaandikie huru na ahali zetu na moto wa Jahannam, uwaandikie huru na Waislamu wenzetu na moto wa Jahannam, uwaandikie huru na watoto wetu ya Rabbi na moto wa Jahannam. Innaka samiu dua ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.